Dr. Haroun, umeyasikia malalamiko ya Dr. Donald Ngoma na unatuelezea nini kuhusiana na malalamiko yake?
Mimi nashukuru, nachoweza kusema ni kwamba nimeyaona baadhi ya watu wamenitumia malalamiko ya Ngoma, lakini sijapata simu kupitia yeye mwenyewe, na nafikiri nachokumbuka ilikuwa tarehe 1 ya mwezi wa pili nilipigiwa simu na mjumbe kuhusu Ngoma, akiwa na complain na matatizo ya goti. Nililetewa ripoti yake nikasoma, na mjumbe aliniletea mimi, nafikiria ni kwa sababu ya msingi, kwa sababu mimi sio daktari wa Yanga. Mimi ni mtu kama nasaidia Yanga kuwatibia wachezaji, na reference tofauti ya wachezaji ambao nimewatibia. Na tatizo la Ngoma huko nyuma ilikuwa ni goti ambalo kitaalamu sisi tunaita cartilage tears. Kwenye goti, katikati ya goti kuna mkanda huko kama mfano wa cartilage. Sasa unaposema cartilage tears maana yake ni kwamba kuna kama michozi, dalili ya ukigongwa, yani kuna michozi inatoka kama aina ya maji fulani, tunaita tears kitaalamu. Sasa hile kuna jinsi ya kutibia. Kutibia kwake ni pamoja na kuna bandage maalum inaitwa Elastic Haft ambayo unaifunga kucompress, kuondoa uvimbe, kwa sababu lazima itakuja na uvimbe, na ndani yake kama kutakuwa na maji ambayo kidogo yanaweza kuwepo kuchanganyika na damu kidogo. Kwa hiyo lazima upate matibabu maalum ambayo unachoma sindano kuyeyusha yale maji. Nafikiri tulifanya hiyo hatua. Na baadaye mchezaji alipata matatizo kuondoka kwenda Zimbabwe akiwa ndani ya matibabu yangu na reference ya picha pia, na nilikuwa nawasiliana naye akiwa Zimbabwe kwa sana kwa kutumia WhatsApp call, mpaka chat ninazo tulizokuwa nawasiliana, na mpaka akathibitisha mwenyewe kwamba yuko beta. Alivyorudi tarehe 3 alicheza mpira, mimi nikiwa nyumbani amedondoka, nikamuona, nikamtumia message baadaye baada ya tournament kwamba naona umeanguka, ni injury ile ile ya kwanza. Akasema nyonga. Unaposema nyonga kwa sisi kwetu madaktari mara nyingi tunaipeleka kwenye groin hiyo ambayo ni kiuno. Nikamwambia haina shida, nitajaribu kukusaidia. Tarehe 3 nikamchukua, sorry, tarehe 4 siku ya pili yake baada ya game, nikampeleka kwenye vipimo, nikamfanyia vipimo ya groin ambayo ilikuwa inaitwa femoral kwa kitaalamu. Amefanyiwa vipimo, ikaonekana hakuna kitu chochote ambacho kina madhara. Nilichofanya ni kumsaidia kufanya mazoezi na nikamwekea kuna kitu tunaita kitaalamu tunaita heat pads, inapunguza maumivu na heat inapunguza maumivu. Na baadaye na ripoti, kwa sababu ripoti kwa nachofahamu mimi kidaktari inakuwa mara tatu, yani inakuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ripoti ya mgonjwa, sehemu ya pili vipimo pamoja na matibabu ya tatu yaliyofanyika. Lakini Ngoma alikuja kwa viongozi, yeye sio mimi. Mimi niliomba ripoti, nimeiona na niko nayo
Ripoti uliomba kwa daktari wa Yanga Bwana Babu.
kwa daktari ya Yanga Bavu. Nilivyosoma ile ripoti haionyeshi kama iko kwenye medical terms ambazo tuna medical terms, ilikuwa very personal sana, ambayo unaelekeza mtu kwamba naumwa hichi, andika hichi, andika hichi, hichi, hichi. Wapo madaktari ambao unaweza kuambia kitu. Sisemi kama ni daktari amefanya, huenda alikuwa sio mtaalamu wa kuchukua ripoti.
Kwani dokta, wakati unaanza kumtibia Ngoma, majeruhi yake hasa yalianzia wapi?
Kwa vizuri, kwa sababu Ngoma injuries yake ilianzia Zanzibar. Kwangu kuletwa kwa Ngoma, labda nitoe ufafanuzi, ni baada ya kuona viongozi heels haiponi, wakatafuta mbadala wa mtu mwingine mwenye taaluma ya kuendeleza matibabu. Alipofika alikuwa tayari ana wiki 2 3. Kwa hiyo kwangu amekuja na wiki 2, ukijumlisha ni wiki 5. Ameenda kwao Zimbabwe na wiki 2, moja nyingine extra, amerudi hapa, ukijumlisha ni wiki 6. Haiwezi kwenye heels injuries, nimeeleza pale, na kuna kitu fulani inabidi awekewe kinaitwa cryocuff ambayo tulimfanyia. Cryocuff ni cold compression, ubaridi maalum unaoleta unakuja kwa ubaridi kwa compress kwenye goti. Kwa hiyo ina maana kwamba, na ndiyo maana alivyorudi Zimbabwe ameweza kucheza. Alivyokuja, alivyoanguka, amekaa chini, amesema anachoumwa sio goti, nimemtibia. Amedescribe mwenyewe kwa picha, nazo chati ambazo nimezitoa na group zinazosambaza na nimesambaza chati, sababu ile sio siri tena. Chati aliyosema anaumwa nyonga, leo amerudi anaumwaje mguu, na back pain ile tumeitibia kwa kutumia heat pads inayo, na picha ipo ambayo anayotaka picha aone. Tumetibia kwa kitaalamu inaitwa heat pads, amewekewa, iko electronic heat pads, umeiona? Nafikiri unaweza kuona kama unahitaji. Alipona. Kwa hiyo alipaswa kwamba injuries zote zile zimfanyeje, zimeisha. Mimi nilimwambia nakupa wiki 1 au 2 kuangalia injuries yako ya kiuno na complain kwa, na alishasema kiuno haumwi tena.